Tunda la apple ni tunda linalopatikana maeneo mengi sana nchini Tanzania na kila mtu anaweza kayapata kwa bei rahisi kabisa. La sasa leo tutazungumzia tiba kutokana na tunda la apple kama unavyoliona hapo. Tunda la apple kwanza kabisa linatibu tatizo la ugonjwa wa anemia. Kwa nini? Kwa sababu lina wingi wa madini ya iron na phosphorus. Kwa mtu mwenye ugonjwa huu wa anemia anashauriwa kutumia juisi ya apple kabla ya kula chakula na kabla ya kwenda kulala usiku. Kwa hiyo ukifanya hivyo ndani ya 3 days utapona ugonjwa huo wa anemia. Pia ugonjwa wa pili unaotibika kutokana na apple ni ugonjwa wa kuharisha. Mtu mwenye ugonjwa wa kuharisha anashauriwa kutumia tunda hili la apple. Pia mtu mwenye tatizo la dysentery, hasa wale watoto ambao huwa wanaambukizwa magonjwa ya dysentery au kipindupindu, kinatibika ukinywa juisi iliyotengenezwa kutokana na apple. Gonjwa la tatu linalotibika kutokana na apple ni matatizo ya tumbo. Matatizo ya tumbo yote, sasa tumbo la vidonda vya tumbo, tumbo kuuma, tumbo kwenye kitovu. Unachoshauriwa ni kutengeneza juisi ya apple na kuinywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Matatizo yako ya tumbo yatarudi katika, yatakwisha kabisa na utapona kabisa, utarudi katika hali yako ya awali. Tatizo lingine linatibika kutokana na apple ni kuumwa na kichwa. Tunda hili limeaminika kutibu matatizo ya kichwa. Kwa nini? Kwa sababu maganda yake ukichanganya na chumvi na kuyatumia hutibu tatizo la maumivu ya kichwa. Gonjwa lingine linatibika kutokana na apple ni matatizo ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu apple lina wingi wa madini ya potassium ya kutosha pamoja na madini ya phosphorus, pia madini ya sodium, ambayo apple, tuseme juisi hii ya apple ikichanganywa na asali, research zinaonyesha kabisa hutibu high blood pressure, I mean shinikizo la juu la damu na kuwa katika normal blood pressure. So mtu mwenye matatizo ya moyo, moyo unakuwa una high blood pressure, unashauriwa kutumia juisi ya apple iliyochanganywa na asali. Pia apple hushusha maradhi ya figo, hasa hasa yale mawe ya figo, na kufanya figo lifanye kazi katika hali ya kawaida. Gonjwa la mwisho ni meno. Mtu anayesumbuliwa na vidudu vya meno hasa bakteria, apple huua vijidudu vya bakteria na kufanya meno yawe imara.
Ugonjwa wa tisa unaotibiwa na apple ni kisukari. Ikumbuke kwamba apple husaidia kongosho kutengeneza insulini ambayo husaidia kupambana na sukari au kubalance sukari iwe mwilini, na hivyo kama huna kisukari husaidia kuepuka kabisa kisukari. Na gonjwa la 10 ni uzito. Kwa wale wenye uzito uliopitiliza akitumia apple huwa linasaidia kumaintain uzito, kupunguza uzito na kwa uzito balanced. Gonjwa la 11 ni kansa. Ikumbukwe apple lina vitamini E ambayo huboresha ngozi, so kama unapambana na kansa ya ngozi huwa inatibu kabisa kansa. Na gonjwa la 12 ni sumu mwilini. Apple huwa inasaidia na maziwa kupunguza sumu mwilini, so kama una sumu mwilini tumia apple. Na ulaji wa apple huwa unasaidia ini pia liwe katika performance nzuri kabisa. Na ikumbuke kwamba apple ni bei rahisi, sio bei kubwa kihivyo, na linapatikana mikoa mingi zaidi hapa Tanzania. Unachotakiwa kufanya uwe mlaji wa maapple mara kwa mara, na kama sio apple basi uwe unasaga then unakunywa ile juisi ya apple, na hivyo utatibu hayo magonjwa 12 niliyoyaorodhesha hapo. Unaweza ukashare video hii na wengine wajue tiba 12 za apple.